Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku 6, na katika uumbaji wake kuna maajabu mengi sana ambayo hata nikikwambia huwezi amini. Ama kweli tembea uone mengi. Leo hii unaweza ukasema duniani unajua kila kitu au umeona vitu vingi vyote. Hii ni simulizi inayokujia kwa jina la Fahamu Usichokifahamu kutoka hapa hapa Changxin Online Media. Natumaini utajua vitu vingi sana kupitia simulizi hii. Ambatana nami Faith Kingu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Ndani ya msitu wa Amazon nchini Peru, watu wa jamii ya asili ya Loreto, Peru wanaelewa thamani ya msitu huu na rasilimali zake. Kwa zaidi ya miaka 10 wamekuwa wasimamizi wa kufuatilia na kutoa taarifa kuhusu matokeo haya ya uchimbaji mafuta katika eneo hilo. Marshall Sanchez, mfuatiliaji wa mazingira wa jamii ya watu wa Quechua, anaeleza kuwa msitu wa Amazon una eneo kubwa sana. Eneo hilo linamaanisha maisha ya watu wote wa Peru kwa ulimwengu mzima na hata duniani. Ni kama baba na mama ambao wanakulisha kila siku, inakupa chakula, inakupa afya, inakupa uzima. Kama una fedha, unachukua ndoano yako na kuleta kilo 2 au 3 za samaki na kupata mimea ya yuko kutoka nchi yako na kufanya chakula na familia yako. Marshall Sanchez amesema kuwa kama wafuatiliaji wa mazingira tunalifuatilia eneo hili, tukipata eneo ambalo limeathirika wanakusanya na kutoa ushahidi. Naye Dugnel Tapui, mwasilishaji wa mazingira kutoka jamii ya watu wa Quechua, anasema huwa wanarekodi pia video ya dakika 1 au 2, wanatafuta eneo kwa kupitia teknolojia ya GPS na kwamba huo ni wajibu wao kama watu wa asili, kisha wanaheshimu mazingira na kipengele cha jamii. Naye Marshall Sanchez wa jamii ya asili ya watu wa Quechua anarejea tena na kutuelezea mafanikio ya zoezi hilo. Ninaamini ripoti zetu, picha zetu, ushahidi ambao tunatuma umekuwa wa faida, kwa sababu kupitia taarifa hizo kumekuwa na mashirika mengi yanayoonekana hapa, hata Umoja wa Mataifa ambao hatukuwahi hata kuona katika ndoto zetu au kukutana nao. Sasa wako hapa. Ni juhudi za kaka na dada wa hapa. Tunayafanya haya kwa mapenzi tulionayo kwa watu wa hapa. Ni kuwalinda kaka na dada zetu ambao wako hapa. Sio kwa ajili yangu au Adwas, lakini dunia ni kwa ajili ya watu wote. Katika maisha tunayoishi, asilimia kubwa tunategemea misitu katika kuendesha maisha. Kungekuwa hakuna misitu ambayo hutuletea miti, watu wasingetibiwa na wangekuwa wanapoteza maisha, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha haya tunayoishi tunapata dawa mbalimbali za kutibu magonjwa kupitia misitu hii. Kuna aina mbili za misitu. Misitu ya asili ambayo miti yake hujiotea yenyewe bila kupandwa na binadamu, na pia kuna misitu isiyo ya asili ambayo hupandwa na binadamu. Msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyote vilivyomo ndani ya msitu huo sio vya kutengenezwa bali vya asili. Ni msitu mkubwa duniani kote. Ni msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi sana. Ni msitu unaopatikana katika bara la Amerika ya Kusini, msitu unaojumuisha mataifa 9 yaliyopo katika bara hilo, ikiwa ni pamoja na Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname. Msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyote vilivyo. Msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyote vilivyomo ndani ya msitu huo sio vya kutengenezwa bali ni vya asili. Ni msitu mkubwa duniani kote. Ni msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi sana. Ni msitu unaopatikana katika bara la Amerika Kusini, msitu unaojumuisha mataifa 9 yaliyopo katika bara hilo, ikiwa ni pamoja na Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Guyana, pamoja na Guyana ya Kifaransa. Ni msitu ambao binadamu wanaishi na zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huo. Lakini cha kushangaza kabisa, baadhi ya makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote. Katika maisha haya tunayoishi mimi na wewe, wao wana maisha yao tofauti kabisa na sisi. Lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi mengi sana na ya kushangaza. Wengi wenu mmesikia au kumuona nyoka anayefahamika ndiye mkubwa duniani kote aitwaye anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka 30. Ni nyoka mkubwa lakini hana sumu kali. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni anakonda wa kijani. Unaweza kukutana na nyoka huyo ukaogopa na kuanza kukimbia, lakini nyoka ambaye mwendo wake ni mdogo na kama wewe ni wa kujisahau sana, kwa sababu anakonda hutembea pole pole kiasi cha kuweza kukuvamia bila wewe kufahamu. Ukikutana na nyoka huyo ghafla na huko karibu na mto au maji, usikimbilie huko, kwa kuwa kasi ya anakonda kwenye maji ni kubwa sana kuliko akiwa nchi kavu. Watu wengi humwogopa anakonda kwa kudhani kwamba anaweza kuwatafuna, lakini nyoka huyo ni nyoka anayependa kumeza nguruwe poli zaidi, na mara chache sana ikitokea ndo umeza binadamu. Nyoka huyu akishapata mlo wake, ana uwezo wa kukaa ndani ya mwezi mmoja bila kula chochote. Hii ajabu kweli kweli. Ama kweli dunia ina maajabu yake. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa jamani, utayaona ya Firauni. Mbali na kuona maajabu haya ya anakonda, lakini pia kuna maajabu ya mmea unaotembea. Mmea huu unaotembea ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba hutembea kama binadamu. La hasha, mmea huo hutembea pole pole na huchipua kwa kufuata mizizi yake chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile ile uliyoona mimea ile, unaweza kuona mmea huo umehamia sehemu nyingine. Mbali na maajabu ya mmea huo, je, ulishawahi kusikia au kujiuliza katika maisha yako ya kila siku kama kuna samaki wenye maajabu yao hapa duniani? Kama wasemavyo Waswahili, avumaye baharini papa, kumbe na wengine wapo. Hapa tukaone samaki mwenye nguvu za umeme. Samaki hawa pia ni miongoni mwa maajabu yanayopatikana katika msitu huo wa Amazon. Aina ya electric fish ni wenye shoti ya umeme. Ukiwashika vibaya unaweza rushwa kama umepigwa shoti. Ama kweli haya ni maajabu. Lakini pia ni samaki wenye kilo zaidi ya 21. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Sio samaki wakorofi kwa kuwa hawapendi sana kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huo ambao hujaribu kuwala. Ama kweli kumbe hata viumbe kama samaki hawapendi ukorofi. Embo tujifunze hilo kutoka kwao leo. Lakini hali iko tofauti kabisa kwa upande wa viumbe wengine kama vyura. Kwao iko tofauti, hali ya utulivu kabisa hawaiwezi, kwani vyura ni viumbe wanaopiga kelele sana, haswa katika maeneo yaliyopo karibu na mto au mfereji, hasa katika msimu wa mvua. Kelele zake huwa sio za kawaida kabisa. Mbali na hawa wanaopiga kelele, lakini pia katika msitu wa Amazon amegundulika chura mwenye ngozi ya kioo, na ukimtazama unaona viungo vyote vya mwili wake. Unamuona kuanzia utumbo wake, maini, figo na kila kitu kinachopatikana tumboni mwake. Baada ya wanasayansi kumgundua chura huyo, basi walimuita jina lake Glass Frog. Usimdharau mamba kabla hujavuka mto. Methali hii iko kinyume na baadhi ya viumbe, kwani katika msitu huu wa Amazon kuna viumbe ambao wana uwezo wa kutembea juu ya maji kwa muda mrefu sana pasipo kujali kina cha maji hayo. Kuna vitu vingi sana wanyama wanaweza kuvifanya, ila binadamu lakini hata kujaribu hawezi. Ama kweli Mungu fundi lakini sio fundi wa viatu. Kuna aina mbalimbali ya wanyama, lakini hapa tunaongelea aina za mijusi. Kama mjusi kafiri, huyu ni mjusi ambaye mara nyingi sana huishi majumbani. Mjusi madoa macho, mjusi nikwata. Na kama tunavyojua, Mungu ameumba kila kitu, na wao wanyama aina ya mijusi wameumbwa na maajabu yao ambayo hata nikikwambia haiwezi kukaa akilini. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyo ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Mjusi Yesu kwa jina lingine ni Basilisk. Uwezo wake wa kutembea juu ya maji kwa binadamu inahitaji imani ya kiroho zaidi kuamini swala hili. Kutokana na uwezo huo ndio akapewa jina la Mjusi Yesu. Hata hivyo, ana uwezo wa kukimbia kwa kasi kubwa sana kutoka mto mmoja hadi mwingine bila kuzamisha miguu yake kwa sababu ya urefu wa vidole vyake vya nyuma. Na hakuna mjusi yoyote yule mwenye uwezo huo isipokuwa yeye mwenyewe. Mjusi Yesu ni mjusi aliyebarikiwa maajabu mengi sana ambayo kwa binadamu hawezi akayafanya. Ana uwezo wa kutembea juu ya maji kwa kutumia miguu yake miwili kama binadamu anavyotembea ardhini na bila kuzamisha miguu yake chini. Sio rahisi kwa baadhi ya watu kuamini jambo hili. Lazima hapo utumie imani ya kishirikina kuamini. Ama kweli ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Inaonekana kwa wengi wetu kwamba suala hilo linawezekana kibibilia, tena kwa Yesu pekee, kwa sababu moja ya maajabu aliyowahi kuyafanya Yesu ni kutembea juu ya maji. Rasha, watu wengine watajiuliza kwa nini atembee juu ya maji kutokana na ukubwa wake, lakini mjusi Yesu ana uzito mdogo wa gramu 200. Ama kweli ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Wapo wadudu wenye umbo kubwa lakini wana uzito mdogo sana, na kutembea kwake juu ya maji anatumia utandu mwembamba sana. Na kutembea kwake juu ya maji anatumia utandu mwembamba sana vilivyopo juu ya vilindi vya maji. Ndio maana tunaona meli inaelea, shilingi inazama. Basi ndivyo hivyo hivyo ilivyo hata kwa mjusi Yesu. Shazoea kutembea hivyo juu ya maji, na anapatikana katika msitu mmoja tu hapa duniani ambao ni msitu wa Amazon. Kama tunavyofahamu kuwa msitu wa Amazon upo Amerika ya Kusini, na kama unavyojua una maajabu mengi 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 sana na ya kustaajabisha. Kama tunavyofahamu kuwa msitu Amazon upo Amerika ya Kusini, kama unavyojua una maajabu mengi sana na ya kustaajabisha ambayo hushangaza ulimwengu mzima. Hakika Mungu ashindwi na jambo lolote lile. Ndiyo kashamuumba hivyo mjusi Yesu na maajabu yake, na awezi kujibadilisha hata kidogo. Ndiyo maana Mungu kaweka siri. Hakuna mtu anayejua kesho yake, na sio kama tuna, hata mimi pia sijui kesho yangu, na sio kama tunamkufuru Mungu kumuita mjusi Yesu kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kutembea juu ya maji kama alivyotembea Yesu. Kutokana na kasi yake ya kukimbia, baadhi ya wanyama wanajaribu kumuinda lakini wanashindwa na jitihada zao zinagonga mwamba. Wahenga wanasema jamani, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Wanyama hao wameamini hivyo. Licha ya maajabu yake yote mjusi Yesu, chakula chake akitofautiani sana na mijusi mingine ya kawaida. Kama mjusi kafiri anakula wadudu kama panzi, kipepeo, na hata chakula cha mjusi Yesu ndivyo hivyo hivyo. Hakika mgaga na upwa hali wali mkavu, na kuonjaonja sio kushiba. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Niliye kusimulia simulizi hii ni mimi Faith Kingu kutoka Jackson Online Media.
Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe chaneli yetu ili upate matukio mbalimbali siku zote. Tukumbuke, ili kufanikiwa lazima uweke nia ya jambo lako. Bila kumsahau mwandaaji wa simulizi hii Alois Anaclet. Asante na kwaheri.